Uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha elimu kwa umma. Ni kipindi ambacho kinakusogeza karibu ili uweze kupata na taarifa kuhusiana na masuala mbalimbali yanayotokea katika jamii yetu. Na leo mtazamaji wa kipindi cha elimu kwa umma, tumetembelea katika ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Tunataka kujua mengi kuhusiana na swala zima la rushwa. Tunajua rushwa ni adui mkubwa sana wa maendeleo, ila leo tutapata kwa undani zaidi kujua rushwa misingi yake ni ipi, chanzo chake ni kipi na athari zake katika maendeleo ya uchumi ni yapi. Hayo yote tutayapata hapa katika ofisi hizi za TAKUKURU jijini Dodoma. Karibu sana mtazamaji, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Bwana Joseph Maiselo, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwanza kabla ya yote, kabla tujaenda kuzungumzia swala zima la rushwa, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa chimbuko lake ni lipi, ilianza wakati gani na mpaka sasa hivi imeshapitia hatua zipi?
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ilianza mwaka 1975 na wakati huo ilikuwa inaitwa Kikosi cha Kupambana na Rushwa, Anti-Corruption Squad kwa Kiingereza, na kilikuwa kitekeleza majukumu yake kwa kutumia sheria ya mwaka 1971. Na hiki kikosi wakati huo kilikuwa ndani ya jeshi la polisi. Kwa hivyo asili ya mapambano dhidi ya rushwa kwa maana ya TAKUKURU yalianzia ndani ya jeshi la polisi. Ilipofika mwaka 1991 kulitokea mabadiliko, na haya mabadiliko yalifanya hiki kikosi kiingie katika mfumo wa kiraia. Kwa hivyo kukawa kumebadilika jina, badala ya kuita kikosi cha kupambana na rushwa ikawa ni taasisi ya kuzuia rushwa. Na msisitizo mkubwa uliokuwepo ulikuwa ni kwamba tuzuie zaidi rushwa kuliko kupambana. Na huo uzuiaji ulilengwa katika kuhakikisha kwamba tunawaelimisha Watanzania ili waweze kujua dhana nzima ya rushwa lakini na madhara yake. Na kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kwa sababu kuzuia ina gharama nafuu kuliko kupambana. Sasa nchi ya Tanzania ilipofika mwaka 2007 ikabidi itunge sheria ambayo iliifuta sheria ya awali namba 16 ya mwaka 1971. Ile sheria ya awali ilikuwa na makosa manne tu,
Ambayo ni yapi?
ambayo ilikuwa ni kumiliki mali ya hongo za kawaida, alafu kutumia nyaraka vibaya, alafu na ile ya kujipatia manufaa. Sasa na kutumia mamlaka vibaya. Sasa mwaka 2007 ikatungwa sheria ambayo ina makosa zaidi ya 20 kwa kulingana na mikataba hiyo niliyoitaja. Hii sheria sasa ya mwaka 2007 ambayo namba 11 ikabadilisha jina kuitwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa.
Neno rushwa imekuwa inazungumzwa sana sehemu nyingi, rushwa rushwa. Ningependa kujua dhana ya rushwa, rushwa ni nini?
Imejadiliwa sana na wanazuoni mbalimbali dhana ya rushwa. Wapo ambao wanasema rushwa ni usaliti. Sasa kwa nini wanasema ni usaliti? Nataka tuelezee hiyo dhana. Ni hivi, ukisoma ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi, na ustawi wa wananchi ni maendeleo ya wananchi. Sawa? Sasa inapotokea mtu badala ya kuzitumia zile fedha kwa ajili ya kujenga kwa mfano kituo cha afya, akaamua kutumia vitu vingine, huyu tunasema ni msaliti wa lengo letu. Ndio maana wengine wanasema ni usaliti. Ehe, kwamba anasaliti maendeleo ya Tanzania huyu.
Kwa manufaa yake binafsi.
Yes. Wengine wanasema rushwa ni dhana ya rushwa imejikita katika imani. Wanasema rushwa ni dhambi. Kwamba ukisoma katika vitabu vitakatifu tunaambiwa kwamba rushwa ni dhambi. Kwa sababu gani? Rushwa inasema inapofusha macho ya kutoa uamuzi sahihi. Mtu anaweza kutoa uamuzi kulingana na kile alichopewa, kwamba haki haitendeki. Lakini pia wanasema rushwa ni umomonyoko wa maadili. Wengine wanazungumza mmomonyoko wa maadili. Na tunapozungumza habari ya maadili ni kwamba mtu anatenda jambo kwa usahihi.
Sawa? Sasa kama wanasema rushwa ni mmomonyoko wa maadili, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba rushwa ina uwezo wa kuharibu akili ya mtu akafikiri ndivyo sivyo. Huwa najiuliza kwa mfano kipindi cha uchaguzi, Bwana X anagombea na inawezekana kabisa kwamba kuna Mtanzania ambaye anamkubali kabisa X kwamba anaweza kawa kiongozi mzuri, lakini anakuja mpambe wa bwana Y anayegombea anamwambia yule mtu kwamba unajua huyu mtu bwana hafai, na anamrubuni kwa chupa ya soda tu, soda tu. Alafu yule mtu anageuka. Sasa soda imefanya nini na akili yake huyu mtu? Maana yake imeharibu uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo katika swala la maadili tunasema maadili ni fikra sahihi ili ufanye jambo sahihi kwa wakati sahihi na mahali sahihi. Sasa kama ni fikra sahihi, rushwa inaondoa hiyo fikra sahihi, inakuwa fikra ovu.
Ni yupi ambaye ana makosa zaidi, yule anayetoa au anayepokea?
Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, mtoaji na mpokeaji wote wana makosa, wote wanatenda kosa. Mpokeaji na mtoaji wote wanatenda kosa kwa mujibu wa kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Sasa ni namna gani sheria inamtofautisha kati anayetoa na kupokea?
Kati ya anayetoa na anayepokea.
Kwa sababu pia watu inawachanganya kwamba sasa kwa nini yeye ambaye alitoa kushtakiwa? Kama kuna mtu amekuomba hongo alafu ukaja kutoa taarifa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, wewe unageuka kuwa shahidi au tena mtuhumiwa. Kwa hiyo ile jinai inaondoka kwa wewe kuja kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika kufanikisha kumkamata yule mtu ambaye amehusika na hilo tendo, pengine alikuwa anaomba au alikuwa anatoa. Jinai inaondoka tu kwa mtu pale ambapo anashirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika hatua za awali.
Kabla haijavuka.
Wake isije kawa mtu sio ampeana na nini na nini, katika hatua za awali. Kwamba mimi nimeenda hospitali nimeomba labda na nesi shilingi 50,000. Sasa mimi narudi naenda taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kuna nesi fulani kaniomba 50,000 ili nipate huduma hizi na hizi na hizi. Kwa sasa huyu sasa anakuwa shahidi wa taasisi au shahidi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya yule aliyemuomba. Kwa huyu ataeleza alivyoombwa, alafu tutaenda kumhoji yule.
Sasa na ikitokea ndio mimi nimepeleka mgonjwa wangu hospitali, yuko katika hali mbaya, yani amezidiwa sana na anaombwa rushwa nitoe, nitapata huo muda wa kusema niende katika taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa kutoa mashtaka, au nitatoa ile pesa ili nimsaidie kwanza yule, alafu baadaye akishatibiwa ndio nije sasa nitoe mashtaka?
Ndio. Ndio. Asante sana. Kwanza kabisa tukubaliane kwamba swala la afya ni swala tete. Tunakubaliana kabisa kwamba mtu anaweza kama amechanganyikiwa wakati wa kuna nini. Lakini tunawashukuru sana Watanzania walio wengi huwa wanawasiliana na sisi na tunafanya utaratibu wa kupata huduma ya wagonjwa wao. Kwa hiyo ni swala wewe kuwasiliana na TAKUKURU, TAKUKURU watafanya namna gani yule ndugu yako aweze kupata huduma ya afya kwa namna nyingine na yule akapata adhabu. Kwa sababu tunashirikiana pia na viongozi wa hospitali au wa taasisi ambapo mtu anafanyia kazi katika kuhakikisha kwamba huduma inatolewa lakini huyu mtu anapewa adhabu. Kwa hilo halina tatizo.
Katika hizo taasisi ambazo wanatoa huduma, mna kitengo pale katika hizo taasisi au kuna mawasiliano ambayo mmeyaweka wazi ili mtu ikitokea hiyo iwe ni rahisi kuchukua ile namba, kupiga simu kwa wakati huo ili aweze kupata msaada kuliko kuchukua muda mrefu?
Ndio. Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wa TBC1. Ni vema pia tukajua kwamba tunao mawasiliano ya wazi na wananchi. Sisi taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunatumia namba 113 kupiga bure, na lakini pia tunaweza tukatuma ujumbe kwa kutumia hiyo hiyo namba, lakini unaweza ukapiga namba za simu ambazo ziko kwenye kalenda zetu. Ndio maana tunatamani sana mwe mnakuwa na kalenda, unapiga na unapata hiyo, inapatikana hiyo huduma. Na sisi tukipata tuna namna ya kuwasiliana na uongozi wa mahali ili mtu apate huduma, lakini pia huyu mwingine aliyefanya nani aadhibiwe. Lakini pia unaweza ukatupata kwa mifumo ya mitandao, email, unaweza ukatupata na tunapatikana. Lakini pia unaweza ukapeleka taasisi yoyote ambayo unadhani kwamba inaweza ikachukua hatua. Kwa mfano kiongozi wa pale kwenye taasisi ambayo ipo, wasiliana naye alafu tupatie. Lililo muhimu sana ni lile la kwamba uichukie rushwa, kwa sababu kama uichukii utatoa.
Utatoa. Na kitu ambacho naweza nikawaambia Tanzania ni kwamba sasa hivi hata wala rushwa wanaogopa. Kwa hiyo ukiwa jasiri tu haendelei tena kukuombaomba hela. Kwa sababu ni kama vile anatingisha kiberiti kimo au hakimo.
Kwa nini watu wanapokea na kutoa rushwa?
Mimi naona ya kwanza ni uzalendo. Ni kukosa tu uzalendo yani. Kwa sababu mwajiri huyu ameajiriwa kwa kazi hiyo ya kuajiri na analipwa mshahara wake. Na kodi zinatoka kwa hawa wananchi anaowahudumia. Kwa hiyo uzalendo wake ni kutoa huduma. Na hii huduma imeainishwa kwenye katiba. Kwa hiyo ni uzalendo wake tu hapo kwamba hajawa na uzalendo. Kwa sababu kama angekuwa mzalendo angewahudumia wananchi. Kwanza. Pili, ubinafsi. Ubinafsi. Watu ni wabinafsi. Ubinafsi, yani mtu anataka yeye tu. Anataka yeye tu. Yeye tu. Watu wengine wanaita tamaa binafsi, tamaa. Wengine wana kujilimbikizia mali. Kujilimbikizia mali tu. Unakuta kwamba mtu ana Vitz lakini anaona kama haimfikishi popote. Anataka awe na Prado. Sasa kwenye hii tamaa sasa ndo kuna shida moja ambayo ni tunaweza tukaita ni elimu hivi, elimu ndogo inaweza ikawa hivyo. Kingine ni namna huduma zinavyotolewa. Huduma zikiwa chache, haya mambo. Fikiria kwa mfano mwajiri anaajiri watu 10 tu, alafu walioomba sio 10,000. Hebu ifikirie huo mchakato ulivyo. Kwa kuwa na nafasi au kuwa na huduma chache pia kunachangia. Kunachangia kwa kiwango kidogo, kwa sababu mimi ya kwanza ni ile ya kwanza ile ya kwamba mtu kama kweli uko na maadili hauwezi kufanya hicho kitu. Alafu lingine ambalo linachangia ni mifumo ya kiuchumi kama imekaa kiupendeleo, kwa hiyo inachangia sana.
Umetoka kuzungumza na mtazamaji kuhusiana na sababu zinazopelekea mtu atoe au kupokea rushwa. Adhabu za kupokea au kutoa rushwa kisheria zimekaaje?
Kwanza ni fine. Adhabu ya pili ni kufungwa. Adhabu ya tatu ni kufilisiwa. Sasa hebu fikiria mali ulizohangaika zote alafu zikafilisiwa, alafu umefungwa. Sasa tathmini watoto wako, familia yako inaishije kule? Kwa ndio maana nasema kwamba msijihusishe na vitendo hivyo, sababu kuna madhara makubwa yanakuwa kwenye nafsi yako mwenyewe. Ukifungwa unapoteza kazi, lakini kuna madhara ya maendeleo katika jamii.
Umetoka kuzungumzia swala zima la adhabu za rushwa, na tukiangalia sasa hivi tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Je, rushwa ina madhara gani kibinafsi, kimtu binafsi, kijamii, kisiasa na hata kiuchumi?
Ya, wapo watu ambao wanakosa haki kwa sababu tu kuna wenzao wametoa hongo ili haki ipindishwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba kama tutaendekeza rushwa, rushwa itaondoa haki. Na haki ikiondoka, amani pia itaondoka. Na amani ikiondoka, maendeleo yataondoka. Kwa sababu bila amani hakuna utulivu wa kufanya maendeleo. Kwa haki ni kitu muhimu sana kuhakikisha kwamba inalindwa, na tutalinda kwa kupambana na rushwa. Hiyo ni ya kwanza. Katika hizi haki kuna haki ya uhai, ya kuishi. Kuna watu wako mahospitalini wanakufa ni kwa sababu wamekosa hela za kuonga baadhi ya watumishi. Lakini kuna watu wamejinyonga ni kwa sababu haki yake mahakamani pengine imekwenda ndivyo sivyo, au kwa mtendaji wa yeyote wa serikali. Kuna watu, kuna haki ya kukuwa na mali, kumiliki mali. Kuna watu wameuza viwanja vyao na nyumba zao kwa sababu ya kulipa fidia iliyotokana na hongo. Yaani kwa mfano mtu kashinda kesi kwa njia ya hongo, alafu aenda kushika mali ya mtu. Yule mtu anakuwa maskini. Tunazungumza habari ya mtu mmoja mmoja hapa. Kuna haki ya kupata elimu. Mtoto anapelekwa shule akasajiliwe, mwalimu anataka hela kwanza. Mwisho wa siku mwaka unaisha wa udahili. Yule mtoto amekosa haki ya elimu. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya haki. Haki ya kupata maendeleo. Iwapo mtu akajiingiza katika vitendo vya rushwa, Katika miradi ya maendeleo ya serikali, maana yake mtu mmoja mmoja kule aliko atakosa haki ya kupata maji, atakosa haki ya kupata afya na kupata elimu, kwa sababu shule iliyokuwa ijengwe haikujengwa. Natamani sana mtu mmoja mmoja ajue madhara yake, kwa sababu kuna changamoto moja hapa ni kwamba tukisema kwamba serikali itakosa mapato ya kodi, mtu haimgusi sana hii kitu. Yaani anaona kwamba kuna jitu fulani linaitwa serikali huko litahusika lenyewe. Sasa mtu mmoja mmoja ujue kwamba rushwa inakudhuru namna gani. Kuna wakati ambapo umepeleka kesi mahakamani katika hali ya kawaida kabisa, lakini utakutana na kigingi cha rushwa, alafu unakosa haki yako pale. Kwa hiyo Watanzania watambue hilo.
Tupitishe kidogo kwenye rushwa ya ngono. Je, rushwa ya ngono ina madhara gani na nini kifanyike ili kudhibiti rushwa ya ngono vyuoni, ofisini na maeneo mengine yote ambayo inasadikika kuwepo?
Awali kosa la rushwa ya ngono halikuwepo kwenye sheria ya kuzuia rushwa mwaka 71. Na kwa eneo hili niwapongeze sana hizi asasi zisizokuwa za kiraia hizi ambazo zilipaza sauti sana wakati wa mabadiliko ya sheria, yaani tulipokuwa tunaingia kwenye sheria ya kuzuia na kupambana rushwa mwaka 2007, ambao waliona kwamba rushwa ya ngono iwemo katika iwe kama kosa linalojitegemea kwenye sheria ya kuzuia na kupambana. Kwa hapa tuwape kongole hizi asasi za kiraia kwa sababu zilipaza sana sauti na hatimaye ikaingizwa rushwa ngono kama kosa kwa kifungu cha 25. Na kifungu hiki cha 25 kimejengwa katika maudhui yafuatayo, kwamba inaonekana kwamba mtu mwenye mamlaka ndiye ambaye anatakiwa kuishi kiuadilifu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hii sheria imwadhibu mwenye mamlaka, isimwadhibu asiye na mamlaka. Kwa hiyo sheria hii inamfanya huyu mwenye mamlaka asithubutu wametumia neno demand, asithubutu kulazimisha kutoa huduma kupitia rushwa ngono, kwa sharti la rushwa ngono. Na kwa hapo awali ilikuwa ifahamiki na Watanzania kama kuna kifungu kama hicho kwenye sheria ya kuzuia na kupambana rushwa. Kwa hiyo tukaanza kuzungumza, kuelimisha. Yalianza kujitokeza matukio ya watu wachache wenye ujasiri kuja kutoa taarifa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini wengi walikuwa wanakimbilia kwenye hizo asasi zisizo za kiraia. Na kwa bahati pengine ni njema, lakini pia ni mbaya, kwa sababu taasisi za kiraia zilikuwa hazituletei sasa taarifa ili tuifanye hiyo jinai mtu apelekwe mahakamani. Nyingi zilikuwa zinatoa kama press kwenye kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo zilikuwa zinaonekana zaidi kwenye vyombo vya habari. Na mfumo huu umekuwa ukiendelea, ndio maana mpaka hivi tunavyoongea kwa miaka 5 sisi tumepokea taarifa 35 tu ambazo ni chache kulingana na matukio yanayoendelea. Sasa tulivyoona namna hiyo, kuna asasi ya kiraia inaitwa WFT, Women Fund Trust wa mwaka 2020 walikuja kuzungumza na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mahususi kwa ajili ya kifungu cha 25. Wakasema hebu tufanye kazi kwa pamoja. Tukaanzisha kampeni inayoitwa Vunja Ukimya, Kataa Rushwa Ngono, na tukafanya utafiti kwenye vyuo vikuu viwili, baadaye tukaja kufanya vyuo vikuu vitano. Ikaonekana kwamba hilo tatizo lipo kwenye vyuo, lipo kwamba wahadhiri wanawaomba wanafunzi, lakini katika utafiti huo pia tuligundua kwamba pia kuna wanafunzi pia wanawarubuni wahadhiri. Kwa hiyo tukashangaa, tulijua kwamba ni issue ya demand tu, kumbe kuna issue ya supply. Unaona? Sasa tumekwenda, ile kampeni imesaidia sana. Utafiti wa mwaka 2020 ulionyesha kwamba 67% ya watu wanajihusisha na vitendo vya rushwa ngono. Tulipokuja kufanya 2022 ikapungua mpaka 49. Kwa hiyo ina maana kwamba ile kampeni ya 2022 ilichangia sana. Ile kampeni ilichangia kitu gani? Kwanza, kwenye vyuo vyote ilionekana kuna haja ya kuwa na kamati za kusimamia hayo maadili. Na hivyo vyuo vinashirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Kila mwaka wanafunzi wapya wanapofika, TAKUKURU inapata nafasi ya kuzungumza na wale wanafunzi. Lakini pia ofisi za dean wale wanaona dean of students, pia baadhi ya vyuo zimeviwezesha ili kuweza kufanya nini? Kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata hiyo elimu. Kwa kuna hayo mambo yanakwenda vizuri. Na kuna baadhi ya vyuo wameweka kabisa kanuni kwamba mhadhiri usiongee na mwanafunzi akiwa peke yake, lazima wawe wawili. Kwa hiyo tunaona kwamba inakwenda inapungua. Na kingine ni kwamba pia kuna ujasiri mkubwa sana umejitokeza wa kuhakikisha kwamba sio wapaze sauti kukataa, wanakataa. Wanakataa tu kwamba sitaki. Mwanzoni walikuwa waoga kwamba pengine maisha yangu yataharibika, yatafanya, lakini wanakataa na wengine wanaendelea na maisha pale chuoni. Kwa hiyo tumewajengea huo ujasiri.
Umezungumza mengi sana kuhusiana na swala zima la rushwa, madhara yake, chimbuko lake, rushwa inatokana na nini. Sasa tungependa kutambua ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuweza kuzuia kabisa swala zima la rushwa hapa nchini katika maeneo mbalimbali.
Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana ni kuipenda nchi. Hilo jambo la kwanza. Wajua ndugu zangu wa Tanzania, hatukuzaliwa kwa bahati mbaya hapa Tanzania. Ni vizuri sana tukalielewa hili. Yaani Mungu amependa tu hapa Tanzania. Na alituweka hapa ili Tanzania isonge mbele. Hakutuweka hapa ili iwe duni. Tunapojaribu kuangalia maendeleo ya wengine huko, yatupe wivu wa kufanya maendeleo katika nchi ya Tanzania. Siku moja Tanzania nayo iwe mfano. Hatukuzaliwa kwa bahati mbaya hapa. Na ni vizuri tujitambue kwamba sisi ni Watanzania. Nawaambiaga watu kwamba njia mojawapo ya kujitambua ni jina lako. Yaani lile jina ile, mfano mimi naitwa Joseph. Ni kwa nini naitwa Joseph? Ni vizuri sana kulijua hilo. Na kama nalijua, je, kuna maadili yote yanayoambatana hilo jina? Na kama yapo maadili nayafuata? Ndio kujitambua huko. Sasa pia tujitambue kama Watanzania. Je, tunaijua Tanzania? Tanzania inataka nini? Kwenye ibara ya 8 inasema Tanzania inataka kustawi. Je, tuko sehemu ya kuifanya istawi Tanzania? Hii ndio jambo la muhimu sana kuliangalia. Rushwa hiyo unayoifanya leo, unaweza ukaonekana kwamba leo wewe unajua mjanja ni, lakini kumbuka katika kizazi chako kuna watu wataumia kutokana na rushwa leo. Wala sio kwamba labda unawafaidisha tu wengine, hapana, kuna kizazi ambacho kitakuja kuumia. Kwa hiyo mimi natamani sana Watanzania tu wazalendo, kuipenda nchi yetu, na sio tu rushwa, lakini kuondokana na uhalifu. Uhalifu aina yoyote tu. Tuondokane na uhalifu aina yoyote. Kwa hiyo naomba Watanzania hivyo, lakini pia nawaomba sana viongozi wa dini. Viongozi wa dini nawaomba sana. Katika mahubiri yao nawaomba, ikiwezekana 75% ya mahubiri yao wahubiri upendo. Alafu mengine wahubiri habari ya madhehebu yao na dini zao. Upendo kwa Watanzania. Kwa sababu ni kitu muhimu sana Watanzania tukipendana. Tutajaliana na tutathaminiana na tutaheshimiana. Na tutajenga uadilifu kama tutahubiri upendo. Na kwa viongozi ambao wamepewa dhamana, dhamana tulizopewa ni dhamana tu kwa ajili ya ustawi wa Tanzania. Na tukumbuke sana lengo lililo kwenye katiba kwamba ni ustawi wa Tanzania. Ni vizuri tukasimamia rasilimali zilizo chini yetu ili zilete tija kwa wananchi wa Tanzania. Watanzania wametuamini sisi viongozi, na ndio maana tuko hapa. Iwapo tutasimamia vizuri rasilimali kwa mujibu wa ibara ya 27, Mwenyezi Mungu ataendelea kutubariki sana. Nirudi kwa wanafunzi, wawe ni sekondari, primary, wapi. Nawaomba sana wazingatie misingi ya elimu wanaofundishwa nayo, kwa sababu misingi hiyo ndiyo itakayowafanya baadaye wawe Watanzania au wasio Watanzania.
Naposema Watanzania, maana yake watatambua kwamba wanalo jukumu la kuhakikisha Tanzania inasonga mbele hapo baadaye. Kuwa Mtanzania ni kuichukua nchi yote ya Tanzania afu iweke mbele, afu masilahi yako yawe nyuma. Ndio maana ya kuwa Mtanzania. Kwa wananchi kwa ujumla, sisi kauli mbiu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tunasema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Tutambue ubaya wa rushwa. Hata wale wanaodhani wamefaidika kwa vitendo vya rushwa watambue kwamba kufaidika kwao kuna madhara, kwa sababu hawakustahili walipo, ama wamefanya tofauti na ilivyotegemewa, lakini pia wamewanyima haki waliostahili kuwa pale walipo. Kwa hiyo naomba sana Tanzania sana tushirikiane kwa umoja wetu katika kupambana na rushwa. Mwalimu Nyerere mwaka 1958 aliwahi kusema maneno haya kwamba sisi Watanzania wakati huo ilikuwa Tanganyika, tunao maadui watatu ambao ni ujinga, maradhi na umaskini. Akasema hivi, tunashindwa kupambana na hao maadui watatu kwa sababu ya rushwa. Rushwa inatufanya tuendelee kuwa maskini, tuendelee kuwa na maradhi na tuendelee kuwa na ujinga. Rushwa imeharibu mifumo ya elimu, rushwa inaharibu mifumo ya afya, rushwa inaharibu mifumo ya uchumi. Kwa mwisho wa siku tunashindwa kupambana na adui. Hili naomba Watanzania walielewe kwamba tunaposema kupambana na rushwa tunamaanisha ustawi wa Watanzania na maendeleo ya Tanzania.
Sana mkurugenzi kwa elimu hii ya rushwa, naamini Watanzania wameelewa na watachukua hatua katika mapambano na kuzuia rushwa kwa mtu binafsi kwa ajili ya faida ya taifa zima kwa ujumla. Mtazamaji wa TBC1, mpaka hapa hatuna la ziada katika kipindi chetu cha elimu kwa umma. Mpaka wakati mwingine, naitwa Godliver Yanga, endelea kutazama TBC1.